Asilimia kubwa ya watu wanakuwa wanashindwa kufanya mazoezi ya kiroho na kuweza kufanikiwa kwa sababu ambazo ni ndogo sana na ambazo mtu anaweza akarekebisha leo na kesho akaweza kufanikiwa kwa nafasi kubwa sana, lakini wengi wanashindwa kuelewa. Mathalan, kwa hapa tutaanza katika upande wa meditation, kisha tutakuja katika upande wa majini, kisha tutakuja katika upande wa kuwasiliana na malaika, na kisha tutamalizia katika upande wa kuweza kuamuru roho ziweze kukufanyia kazi wewe, kwa sababu wewe ni khalifa kama tulivyosema mwanzo kwamba mwanadamu kwa asilimia kubwa yeye ni kiongozi katika dunia ambayo kaumbiwa. Sasa tunapokuja kusema kwamba nini sababu ya wewe kushindwa katika mazoezi mengi ya kiroho, kwa mfano hapa tukianza na jambo la kwanza kwenye upande wa meditation. Meditation, matarajio ni kwamba kila mwenye kufanya meditation maana yake kuna sehemu atafika atafanikiwa ile meditation yake. Sasa kuna sababu ambazo zinazompelekea mtu kufeli, kwa maana kila mtu ana maisha yake anayoishi na ana taratibu zake na ana umri wake aliopo sasa hivi na katika kusonga kwake mbele. Kila mtu anafanya meditation kwa mtindo wake. Meditation atakayoifanya mwanafunzi wa shule ya msingi ama wa watoto wadogo ni tofauti na meditation atakayofanya mwanafunzi wa sekondari, na ni tofauti na meditation atakayofanya daktari, na ni tofauti na meditation atakayofanya labda mganga, na ni tofauti na meditation atakayofanya mwalimu au shehe, na ni tofauti na meditation atakayofanya mchawi na watu wengine wote. Sasa ili kuweza kujua kwanza wewe ni aina gani ya meditation unayotakiwa kuifanya ili uweze kufaulu, maana yake unatakiwa ujiangalie wewe upo katika position gani kwenye maisha yako. Upo mwanzo wa maisha yako, upo katikati ya maisha yako, ama upo mwishoni mwa maisha yako. Na kama uko mfano katikati ya maisha yako, maana yake hapa tunazungumzia kwa kijana ambaye kashachangamka. Maana yake unaweza ukawa upo katika state ambayo whether umeoa ama hujaoa, ama umeolewa ama hujaolewa, na huenda unatafuta kazi ama umeshapata kazi, huenda unafanya biashara yako ama umeajiriwa. Ni hivyo yani, kila mtu anakuwa na state yake ya maisha. Huenda ukawa ni mtabibu, ama unaweza ukawa ni mchungaji, ama unaweza ukawa ni shehe, ama unaweza ukawa ni mtu tu wa kawaida. Kwa hivyo meditation atakayoifanya shehe leo na meditation atakayoifanya mchungaji ni meditation mbili tofauti. Na meditation atakayoifanya mtu ambaye ni kijana anapambana, yani maisha yake ya kila siku, na meditation atakayoifanya mganga au tuseme mchawi, maana yake ni meditation tofauti. Umeelewa? Kwa maana hiyo meditation ziko za aina nyingi, lakini mtindo wake ni mmoja tu ambao mtu anatakiwa apitie njia anaweza kupitia mradi kuweza kufikia ile meditative state. Hiyo meditative state ni state ambayo mtu anapokuwa kafikia, maana yake ndio tunasema anakuwa kafikia kwenye mafanikio ya kuweza kuanza kuona uchanya wa meditation. Maana yake mathalan, mfano mtu wewe leo unafanya meditation, kuna watu wengi sana wanaleta feedback hata kwenye video ya meditation iliyopita unaweza kuona watu wanasema kwamba mimi nimefanya meditation lakini sijaona chochote. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akawa akasikiliza video ya meditation leo, anaenda anafata taratibu za meditation zote leo, alafu leo leo anakutumia ujumbe ama anakupigia simu anakuambia mimi bana nimefanya meditation dakika 20 nzima na sijaona matokeo yoyote. Shida nini? Umefahamu? Meditation ni maisha ya mtu ya kila siku anavyozidi kuyaendea. Yaani ukiamua kuanza kufanya meditation leo, unatakiwa uiselect kama vile unavyoselect ulazima wako wa kula kila siku ama ulazima wako wa kufanya ibada kila siku. Meditation sio ibada, lakini meditation ni tendo ambalo mtu unatakiwa uweze kulizingatia liweze kukuletea mambo chanya. Mathalan, mtu leo umeajiriwa ama umejiajiri, maana yake kila baada ya muda fulani utatakiwa uweze kulipwa ama uweze kupata malipo ya kile ulichokuwa unakifanya. Na ndio hivyo hivyo katika mambo ya kiroho na mfano ambao tumeanza nalo meditation. Sasa tukisema mtu ambaye anaweza kufanya meditation kwa usahihi na akaweza akafanikiwa meditation yake, kwanza kabisa anatakiwa ajiangalie yeye ni nani. Tuangalie mfano, wewe ni mwanafunzi unasoma shule na unataka kufanya meditation, maana yake moja kwa moja meditation yako wewe itakuwa ni meditation ya namba. Meditation ya namba nitakuja kuichambua baadaye mbele, lakini unaweza ukapitia pitia kuangalia meditation ya namba iko namna gani, hata kwenye website zangu nimeweka. Tukitoka meditation ya namba tunakuja kwenye meditation ya mtu mwingine. Hii ni kwa wanafunzi wote, maana yake ni wanafunzi hata wale kama watoto, unaweza ukawa unamfanyisha meditation ama unamfundisha meditation ili aweze kuwa anajilea na ile hali kufuatia maisha yake ya kila siku. Sasa tukienda kwa mtu mwingine, labda mtu ambaye sio mwanafunzi, ni mtu ambaye wa kawaida, Labda ni kijana ambaye kashamaliza kusoma, yuko nyumbani anahangaika na ajira. Maanake huyu meditation yake anayotakiwa kufanya ni meditation ya yeye kumfanya awe enlightened. Na maana kuwa enlightened, maana yake meditation yake yeye hatakiwi kuweka complication yoyote ile, kwamba kujiandaa sijui mazingira gani yakae hivi na nini, hapana. Yani yeye the moment akisema kwamba sasa hivi mimi nafanya meditation, anatakiwa akae chini na aweze kufanya meditation, ambayo meditation yake yeye ni meditation ya pumzi. Na mtu huyo hatakiwi kufanya chochote kama vile kuvisualize, sijui kuexpect kwamba kuna something itatokea, ama kuwa concentrate katika mwili wake kwamba kiungo changu fulani kinafanya nini hapa sasa hivi na kiungo changu kinafanya nini hapa sasa hivi. Hivyo ni vitu yeye hatakiwi kuvifuatilia. Maana yake anatakiwa afanye meditation ya kawaida, na focus yake hata mawazo yake katika akili yasiyo kwamba sasa hizi mimi natafuta kazi ama nataka kufanya hichi, hapana. Maana yake anatakiwa afanye meditation ajili ya kuweza kumfanya awe enlightened. Yani ni kama vile kuweza kukusanya zile document zote ambazo alishawahi kujifunza katika maisha yake na kupangilia wapi anakwenda na atafocus vipi. Hiyo ni meditation ya mtu wa pili. Meditation ya mtu wa tatu, tunaweza tukamwangalia mtu ambaye tayari ni mtu mwenye familia na anakaa na mke ama watoto, na ni mtu ambaye kajazwa na msongo wa mawazo katika kichwa chake na hajui yani muda gani anaweza akakaa akatulia. Huyu mtu akiamua kukaa chini na kufanya meditation ya pumzi, huyu lazima tu atafeli, kwa maana the moment akikaa kuanza kuzima outer chatter inaweza ikawa ni rahisi. Outer chatter ni yale makelele ya nje, lakini inner chatter maana yake yale makelele ya ndani ya akili yake inaweza ikaja kuwa ni ngumu sana kuyazima, kwa sababu akikaa hapo muda huo huo anaweza akawaza watoto skuli, muda huo huo anaweza akawaza leo kaambiwa kuna pesa inahitajika, muda huo huo anaweza akawaza mama yake anafanya shughuli gani, ana afya gani na yukoje, muda huo huo anaweza akawaza ye mwenyewe weekend atafanya nini, muda huo yani anaweza akazongwa na mambo mengi, afya yake na vitu vingine, labda kuna mwanamke ana date naye pembeni. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye meditation ya pumzi na ya namba ni vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Je, huyu atatakiwa afanye meditation ya namna gani? Maana yake huyu atatakiwa aweze kufanya meditation ambayo inakuwa ni ya binaural beats. Maana yake atatakiwa asikilize meditation ya sauti. Meditation ya sauti mara nyingi huwa inakuwa ni kama vile meditation ya kujihypnotize mtu mwenyewe, yani kupumbaza akili yake kuweza kufocus katika kitu kimoja. Nitakuja kuzizungumzia meditation moja moja na jinsi ya kufanya. Mwanzo nilikuwa naitambulisha meditation katika video zilizopita, baadaye nikaja nikasema mandhari ya meditation mtu anayotakiwa akae nayo, lakini hii video nitakuambia jinsi gani uweze kuselect hizi meditation na ipi ambayo inayokufaa wewe. Tukitoka hapo tunakuja kwenye meditation ya mtu mwingine. Meditation ya mtu mwingine ni mtu ambaye ana mambo ya kiroho. Hapa naunganisha, tunasema kwa upande wa waganga, tunakuja kwa upande wa walimu, tunakuja kwa upande wa mashehe, mapadri, pamoja na wachungaji na wengineo, pamoja na hawa fake pastors na wenyewe. Kila mmoja kati yao ana meditation ya aina yake, lakini meditation yao kubwa kabisa tunaweza tukasema wa kwanza, mathalani mfano tunasema mtabibu au mtu mwenye nguvu za kiroho ama mtu ambaye ni psychic, kwa sababu kuna watu ambao tayari wanafuatilia nguvu zao za miujiza kuweza kuzimudu. Maana yake huyu atatakiwa afanye meditation ambayo inakuwa ina resin. Meditation ya resin ni meditation ya kuchoma kitu kama vile ubani ama kama vile udi na kadhalika. Kile kitu anachokichoma basi kiwe ana uhakika kabisa kwamba harufu yake ni nzuri na itampendeza yeye. Tunapokuja katika upande wa shehe pamoja na padri, maana yake yeye atatakiwa afanye meditation ambayo ni chanting meditation. Chanting meditation ni meditation ambayo inakuwa inamfanya mtu aweze kurudia aya ama kifungu fulani, anakuwa anakirudia kwa kukisoma kulingana na hali alionayo muda huo. Mathalan, tuseme mfano mtu anataka kutoa uchafu kwenye mwili, ndo kama video iliyopita nilielekeza kwamba mtu anaweza kujisafisha nyota yake kwa kupitia Zaburi ya 51 kwa Kristo, na Muislamu anaweza akasoma Ayati Nur. Maana yake huyu anaweza akaamua kuichukua ile Zaburi ya 51 na kuweka katika akili yake na kuifanya kama vile chanting katika meditation yake. Anaweza akasema mimi nafanya meditation kwa mkao wa meditation, lakini nakuwa na chant katika moyo ama kichwa changu. Ukichant katika moyo maana yake unatafuta light, ukichant katika kichwa maana yake unatafuta power. Kwa hiyo mnatakiwa muelewe hivyo. Sasa atafanya hivyo na kuangalia ni namna gani anaweza akapata matokeo. Kwa hivyo hawa ni watu tofauti tofauti, lakini ikiwa wewe unataka kujua basi na wewe ni meditation gani ambayo unatakiwa kufanya, maana yake hapa kuna watu wengine wengi Umefahamu, kuna mtu kama vile mcheza mpira, kuna mtu kama vile yani mgomvi, kuna mtu labda muuza duka na wengineo. Ina maana kila mtu ana meditation yake ambayo ni specific kwa ajili ya kuweza kufanya. Katika video inayofuata tutaangalia kwa nini watu wengine ama watu wengi huwa wanafeli katika mambo ya kiroho, nini sababu zinaweza zikamsababisha mtu akafeli katika mambo ya kiroho. Lakini pia baada ya hii tutaleta video nyingine ambayo itakuwa inamwelekeza mtu meditation tofauti tofauti jinsi ya kufanya. Mathalan meditation ya mtu ambaye ni mwenye matatizo ama mtu ambaye anakuwa hayuko sawa, kila mtu anakuwa na meditation yake. Sasa watu wengi wanajua meditation iko moja tu, kwamba ni meditation ya kukaa chini, ukae umekunja miguu kama Kiislamu, uanze kuvuta pumzi, hiyo ndo meditation. Hapana, meditation ziko nyingi sana na kila mtu ana meditation yake. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.